Isiolo oye! Isiolo ha! Isiolo tibim! Isiolo tira! Isiolo tibim! Wasomali tibim! Turkana tibim! Somali tibim! Sakuye tibim! Wameru tibim! Haya, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Sasa nataka tu kusema mambo matatu. Nataka kusema ya kwamba kitu ya kwanza, tunashukuru Rais Daktari William Samoei Ruto. Tumesema ya kwamba tunashukuru nani? Daktari William Samoei Ruto. Mkono ya Ruto tuonyeshe. Tunasema Isiolo inasema William Ruto ni tuta. Tunasema nini? Ruto ni. Ruto ni. Haya, asante. Najua kwamba amesikia. Jana sisi tumekuwa pale na tumeambia rais shida ya Isiolo, hata ile ilikuwa imefichwa kwa rumu ya meza, yote tumefunua na tumeambia rais shida yote ambayo ilikuwa imefichwa, na ndiposa rais ametuhakikishia, amesema ya kwamba hakuna mtu ataenda kinyume na katiba ya Kenya. MRQ, yeye ndio spika ambaye ni elect, hakuna spika mwingine, hakuna spika mwingine. Tumesema ni MRQ siku zote, yeye ndio spika ya Isiolo. Ile spika mwingine juzi tumeambia na Mheshimiwa Kendi, yeye ni spika wapi? Yeye ni spika wapi? Basi aende huko soko na Ng'atule. Ya tatu, nataka niambie watu wa Isiolo vile tumeshikana kutafuta haki yetu kama wakaaji wa Isiolo, tunataka tushikane sisi wote, tudumishe amani, tudumishe umoja, kwa sababu sisi ni watu moja, sisi ni watu wa mama moja, sisi ni watu wa baba moja. Mambo ya umwagikaji wa damu hatutaki katika kaunti ya Isiolo. Mambo ya uchochezi, ya kutaja watu wengine ni makafiri, ya kutaja watu wengine ni nyabu, hatutaki kusikia. Mtu asituletee kugawa Isiolo. Mambo ya 2012 hatutaki irudi katika kaunti ya Isiolo. Shida yetu ilikuwa tu ni mambo ya gavana Kayole. Hatuko na mambo ya kusema ati ni Sakuye. Sakuye ni wa ndugu yetu, na hata Sakuye hawapati haki yao. Kwa hivyo mambo ya ukabila hatutaki. Sakuye oye! Sakuye oye! Yes, ndio aone ya kwamba yeye asilete ukabila ya Usakuye sijui nani. Mungu amani wabariki, tuwadumishe amani.
Tu, Ruto, two term. Na mimi naeleza nyinyi, mimi mnanijua jina? Mimi ni Osman Dima Duba, shujaa ya Isiolo County, ambaye mnajua kama MCA ya Cheraba Ward. Mnajua? Haya, sasa wacha niseme maneno kidogo tu. Spika yetu sio mbili, ni moja. Yule mwingine spika ya kununua kutoka Kariokor. Ni kweli? Haya, sikiza, wale watu wanatusumbua hapa ni wawili. Kuna moja Tharaka Nithi, anatoka Tharaka, hata sio Borana, na moja anaitwa Banticha ambaye wakati alikuwa parliament Parliament ya Kenya walitoa kwa gazeti wakasema, leteni, mlilete mtu bubu, watu kutoka South, alisema mulete yule mtu anaweza kutetea raia. Ya pili, hata gavana alishindwa kujitetea mbele ya Senate, aliongea Kiborana, leo anatunyanyasa hapa. Kwa hivyo sisi tusitengane, tuwe hivyo hivyo vile tulitoka mpaka dakika ya mwisho, tuone tumedefend kiti ya MRQ. Kwa tuko pamoja, tuinueni mkono kama sisi tuko pamoja. Asanteni sana.
Gen Z oye! Gen Z oye! Hebu tuoneshe mkono ya William Samoei Ruto. Tuonesheni mkono. Mkono kwa juu. Tuonesheni mkono ya MCAs wote ambaye ni shujaa wote. MCAs oye! Kiambi oye! Lotu oye! Deka oye! Na Jendo je? Mimi yangu nasema hivi, wale ambaye walikuwa wanatusi watu ambaye kaunti ya jirani, tunasema nyinyi waache kutusi kaunti ya jirani. Sisi kaunti yetu ni Isiolo. Isiolo imesema hatutaki uchafu ndani ya Isiolo. Tunatoa uchafu ama tutoi? Uchafu iende, uchafu iende. Mimi yangu nasema hawa wanaume, hawa shujaa, hawa walikufa kwa sababu yetu. Wengine waliwasaliti, lakini hao walisimama na Isiolo. Isiolo leo ni mwanzo mpya, ni mwamko mpya. Tunasema hao mashujaa waliokoa Isiolo, sisi tutasimama na wao mpaka dakika ya mwisho. Hebu tuonesheni mkono zenu Isiolo, tuseme leo nasimama na sisi. Wamama oye! Gen Z oye!